God bless you. God bless you. God bless you wherever that you are watching me from. This is Pastor ALICE K from Exodus 20 TV. I salute you once again, ladies and gentlemen, wherever you are all over the world. Just feel that you are welcome, welcome everybody, welcome all. Welcome because of the word of the Lord. And I want to salute you and tell you, may God bless you once again and again. Because we have a Father in heaven who has already given us another day to glorify his holy name. So we're going to worship him in truth and in faith, because he have already done it. It's just a wonderful day. It is just a glorious day. I say the promises of God are the and amen. So wherever that you are, may I know that God have already promised to do something to do to you. And I know you shall not fail, because we are trusting and believing on the Most High God. Glory and honor unto our Father. Thank you, all my brothers and my sisters, where you are. I just have another word from God for you to encourage you and to tell you never and never give up in life, because our Father loves us so much. Where you are watching me from all over diaspora, Ghana, Saudi, all over Kenya. God bless you. God bless you so much. I love you. I love you. Thank you very much. Keep on sharing and tuning in. I can see you are tuning in all over. Akina Pastor Jola Monene, Pastor Paul Mugai. I can see you all over. You are still tuning in. Still tune in and go share to your group, share to your friend. And I know we are doing evangelism together with you. And our Father in heaven shall absolutely bless you. Thank you very much because of your tuning in. Thank you because of those who are being saved. Thank you because people are getting salvation is being given free, because this is the time for you to decide on your own. Wokovu umetolewa bure, ni maana sisi wote tunaitwa na Yesu Kristo. Thank you, thank you once again. All members, I salute you. All new members, I love you, I love you. Welcome here in Exodus TV, where I usually tell you everybody is appreciated. Everybody is somebody because of the word of the Lord. Kwa hivyo mahala pote pale wanitazama, karibuni wote sana. Tuungane mkono pamoja, tuendelee kusema Yesu ni Bwana, ni maana yeye ni mwenye mtakatifu, hata waibadilika. Kwa hivyo kwa kila dakika, kwa kila lisaa, tunahitaji kusikia mapenzi yake Mungu kutoka kwake, na hivi ndivyo alivyotupenda sisi wote. Watu wote wanaitwa ili wakaweze kuokoka, ni maana anaokoa watu wote. My Father, my God, haijalishi pale huko, haijalishi ni kabila gani, lakini wote tumeitiwa wokovu bure. Na kwa hivyo karibu sana, maana najua tutaokoka siku ya leo. Tutakubali kufunguliwa, tutakubali ili neno la Mungu litujenge na pia litubomoe, maana neno lake Mungu ni pande mbili, inabomoa na linajenga. Kwa hivyo nakukaribisha mara pale huko. Unaweza kuwa unasafiri na gari lako, watembea kwa miguu, unatembea kwa matatu, mahala pote pale wanitazama, huwa umekaa nyumbani, uko kwa ofisi, sikia ya kwamba umekaribishwa sana katika Exodus TV. Nataka tu tuweze kuomba, ndio tuweze kuungama pamoja na kusema asanti kwake Mwokozi. Wacha tuombe. Father, in the mighty name of Jesus, I call upon your holy name, O King of Glory. You are our Father in heaven. We know no one else but you, O King of Glory. You are the Alpha and Omega. As I cover all viewers in the blood of Jesus, nikikiri ya kwamba mapenzi yako Bwana ni ya milele na milele. Mwenyezi Mungu, ukawahifadhi katika neema yako. Natangaza lisaa hii kuanzia dakika hii Bwana, mahala pote wanaponitazama, wacha neema yako ikawatosha. Unaenda kuinua wagonjwa Bwana na kuwaponya. Unaenda Baba kuinua wadhaifu na kuwatia nguvu. Ewe Mwenyezi Mungu, acha mapenzi yako iwe. Ni maana wakati huu ulituambia tuombe mapenzi yako iwe. Baba, naomba wadhaifu utawatia nguvu, wale hawana kazi utawapatia kazi Bwana, wale mioyo yao imeinama Bwana kwa ajili ya yale mambo wameona. Baba, naomba lili neno likawajenga, ni katika jina lako Yesu Kristo. Wanaotafuta kazi waende watafute kazi na wapate. Wanaotarajia Bwana chochote kile mikononi mwako, I declare you shall give them because you are the giver. Oh Jehovah God, you are giver, so you are going to give them, oh my Father. I cover all the children with the blood of Jesus. Wale wanaofanya mitihani ya oh Baba, standard 4 and my Father, standard 8 and 4 for my Father, mahala pote wanafanya mitihani, nafunika na damu ya Yesu Kristo, nikitangaza ya kwamba Baba Yesu Kristo, mkono wako upo pamoja nao, wataanza vizuri na kumalizia kwa ajili wewe ni Mungu. Wacha utukufu wako ukawa juu yao Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo na nimeomba na kuamini.
Sema amen, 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 amen. I'm so happy. I'm saved. I love Jesus as my personal savior. I have already made my own decision to follow the instruction of my Father. Ubari tumetoka na mahala sasa tumefika. Wacha tumuinue Jehova. Ubari tumetoka, my Father, my God. Wacha tuheshimu jina lake Jehova. Wacha tutembee kwa mikakati yake kababe, na hakika tutafaulu na tutaweza kunawili humu chini ya jua tukiwa na amani yake Mungu. Kwa hivyo nakuomba tumala pale huko, nataka kusema wewe ni mshindi zaidi ya vyote. Tunatumainia hili neno la Mungu. And remember, God is not a respecter of person, so you are just highly and highly appreciated. We appreciate you wherever that you are, because you are somebody, oh my Father, created by the Most High God. Oh my Father, my Redeemer, I just declare where you are is a sacred place this time. Maana tutasikia neno lake Mungu, and the Holy Spirit of God is on duty. So I pray the Holy Spirit of God, of duty of God, will manifest His holy name. My Father, my God, you are going to talk to thy people and touch them once again, my Father. Nataka sasa uweze kusikia ujumbe wake Mungu. Ninapotazama na kuelewa kila dakika, kila lisaa, nasikia ya kwamba tunakaribia Mungu kwa kila dakika. Ni maana sasa tushaelewa chini ya jua hatutatoka na chochote kile. Yenyewe hakuna chochote kile ulichozaliwa nacho. Hivi ni kusema ya kwamba sitajisumbua na mambo ya dunia, lakini nitatafuta neno lake Mungu. Ni maana ndio Ayubu akasema, nilizaliwa uchi na nishajua ya kwamba nitarudi uchi. Kwa hivyo wakati unaelewa ya kwamba you are born naked, unaendelea kutafuta uso wa Mungu na kufurahisha Mungu ndio uweze kukaribia uwepo wake. Kwa hivyo Mungu wetu anatupenda, anatuwaza mawazo mema. Wache tukibiria kwake, maana yeye ndiye baba ya yatima, yeye ndiye Mungu wa miungu yote. Hakika yeye ni jemedari mkuu. Ubari tumetoka mpaka dakika hii sasa, jua ya kwamba ni miujiza kubwa umetendewa. Ni maana tuko hai, tunapumua, tunaongea, tunahubiri jina lake Yesu Kristo. I declare we are not going to stop. Tunaendelea kukaa kwa magoti na kumshujudu, ni maana yeye pekee anastahili. Wacha tuingie katika ujumbe ambao unasema ni ya kwamba Mungu ameweka mlango wa kutoka kwa hilo shida, ya kwamba Mungu amekuwekea mlango ambao umefunguliwa ili uweze kutoka kwa tatizo lile huko. Naposikia nikosikia ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ananinenea, yeye Jehova ni mwaminifu kuliko kucha kwa asubuhi. Nikasikia tu ujumbe, enda waambie watu wangu kuna lango limewekwa mbele yako la kutokezea, ili ukaweza kutoka katika matatizo ambayo unapitia. Hivi kama ni kusema Jehova anaelewa matatizo yako, anaelewa ya kwamba wewe ni mgonjwa, anaelewa watoto wako na jamii yako yote, anaelewa pia nchi yetu, maana yeye ni Mungu pekee. Hivi akaniambia kuna lango ameweka lango la kutokezea. Ndio umepatwa na janga na maugonjwa, ndio umejipata katika shida na madhara mengi, ndio umeingia katika matatizo, ndio umeingia katika matata nyingi, lakini ujumbe wa dakika hii asema ya kwamba kuna lango la kutoka. Kwa hivyo maproblem yako, mashida lako, hakuna problem ambao ni permanent, hakuna shida ambao litadumu milele. Kwa hivyo kuna kupita na kupitia mateso na matatizo, kisha lango limewekwa na Mwenyezi Mungu ambalo utaweza kutokelezea. Hivi kusema ya kwamba lile tatizo uko nalo, halijalishi ni ugonjwa aina gani, haijalishi taifa letu iko wapi, lakini kuna lango ambao limewekwa mbele, ambao limefunguliwa lako uweze kutokezea. Ninapoelewa ya kwamba Masia akaniambia, nenda waambie watu wangu wasiwe na hofu, watakatifu na waendelee kutakuwa watakatifu, wenye imani waendelee kujenga imani yao. Haijalishi taifa lako liko wapi, haijalishi wewe umefika wapi, haijalishi uko wapi, my Father, my God. Lakini akaniambia hebu nenda akatangaza, kuna lango ambao nimeweka mbele zao ambao watatokelezea katika maugonjwa. Huenda wewe uko na mgonjwa katika ICU, oh rabosha rakarabaganda, ulijipata katika janga mara moja. Ni maana usiku ndio matatizo na shida zinakuja. Sijui ulipatwa na janga gani, lakini kuna mmoja anayesema Simba wa Yuda ameweka mbele yako mlango wa kutokelezea. Haraka moshe keribaganta rabazaya. Keep Share to your friend, my Father, my God. Nasikia niko na uwepo na neno la Bwana linanena. Share to your friend and also to your group. Kaniambia kuna rago la kutokezea. Kuna rago taifa letu litatokelezea kwa hii maugonjwa. Hakika halitadumu katika haya magonjwa. Hakuna chochote kile ni permanent. Lakini neno lake Jehova ndio permanent. Neno lake Jehova ndio milele na milele. Kwa hivyo katika kila harakati, Yesu clear amosekela gazaka. Jehova nasema kuna kutokelezea. Kwa hivyo nataka tuugame mkono na wewe tujue ya kwamba katika lilo janga, katika matatizo na shida zote, yoyote yule amepatwa na janga lisaa hili, Yehova anasema kwa kupitia kwa neno lake unaenda kutokelezea. Hivi ni kusema mlango haujafungwa. Wacha tuangalie katika Biblia wale walijipata kwa shida. Tuangalie Paulo na Sila walipokuwa wanafanya kazi yake Jehova, kwa ghafla wakajipata kwa korokoro. Kuna mambo hukuja kwa ghafla, kuna maugonjwa ya ghafla, kuna mambo mengi ya ghafla. Paulo na Sila wakajipata korokoro, hata kama walikuwa wanahubiri, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu akiniambia ya kwamba kulikuwa na mlango ulikuwa umewekwa mbele ya kutokelezea. Kwa hivyo waliowaweka kwenye korokoro hawangeweza kuelewa Jehova ameweka lango la kutoka. Nataka nikwambie kuna lango la kutokelezea. Tunapoangalia Nabii Yeremia ambaye aliitwa na Masia akiwa kijana mdogo, alipowekwa kwenye shimo la maji, my father, oh, naongea na wewe sasa hivi, nataka nikutie moyo kwa neno lake Mungu. Yeremia akiwa peke yako, naongea na wewe peke yako katika lile shida huko, akajipata wamemchukua wamemuweka kwenye shimo la maji, lakini hata kama walimuweka, oh, mawazo yao ilikuwa akufe, lakini Masia Jehova Mungu wa Israeli alikuwa ameweka lango la kutoka. Haijalishi umewekwa katika shimo gani, haijalishi wamekufungia katika keja, haijalishi wamekuweka kwa giza, lakini you are just so much anointed to be destroyed by a man, because my Father is saying he will never let his own go. He will never let his children to suffer. Anaangalia tena katika Biblia, tuangalie mama aliyekuwa anajulikana kama Dorokasi, kwa jina lingine anaitwa Tabitha. Alijipata kwa ghafla katika hali ya kutenda mema, lakini kifo kikampata. Raka kazoke riba naongea na nani lisaa hili? Alipokufa akakufa, lakini kwa jina la Yesu Kristo, hata kama alikufa, kuna lango lilikuwa limewekwa mbele yake kwa ajili ya matendo mema aliyokuwa anayatenda. Ni maana alijipanga sawasawa wakati wa ujana wake. Nasikia ni vyema kujipanga sawasawa. Fanya kazi ya Mungu na moyo, fanya kazi ya Mungu na mali yako yote, hata nguvu zako zote na nafsi yako yote, ukiwa umejipendea. Tabitha akatenda kazi njema, kumbe alijipanga sawasawa. Wakati kifo ilimpata kwa ghafla, Biblia inasema ya kwamba kuna lango liliwekwa mbele yake na Mungu ya kutoka kwenye kifo, gama shaka dabazeke, ya kutoka kwenye mauti. Ni shida gani Jehova hata kutoa ndani yake? Hata kama ni mauti utatokelezea. Biblia inasema wakati ule watu wa Mungu wakaomboleza kwa ajili ya Tabitha, mpaka mtumishi akaenenda pale akamuita, akatoka kwenye kifo, akatoka kwenye mauti. Ni jambo gani asiloliweza? Kama alirudisha Dorokasi uhai, ugonjwa na matatizo na shida ni nini? Nataka tuongeze imani, ni maana Biblia yatufunza vyema. Unajipanga sawasawa kwa neno, unakaa sawasawa na neno lake Mungu. Na ndiyo Baba Yesu anasema katika kile harakati lolote, tukiangalia tena katika Lazarus, alitenda kazi ya Bwana vyema, akafuatilia Yesu Kristo mpaka mwisho wa dawari. Biblia inasema ya kwamba mpaka Yesu akampenda sana, maana alikata uamuzi wa sawa wa kutumikia Yesu Kristo na moyo wake wote. Nataka tukate shauku ya sawa hivi sasa ni kujipanga sawasawa chini ya jua. Nani aijuao ya kesho? Nani ajuaye itakalokuja lisaa lingine? Lakini jipange sawasawa ndugu yangu, jipange sawasawa dada yangu. Lazarus alipokufa, my Father, my God, kulikuwa na lango lililokuwa mbele yake. Kwa hivyo mauti halingeweza Wachawi na waganga na washirikina, hamna yoyote atatufungia mlango. Natangaza saa hili, kuna lango limewekwa mbele yako na Jehova. Oh, rababosha karabaganda, Jehova ameweka mlango mbele zako, haijalishi wanakupenda wasikupende, lakini kuna moja anasema ya kwamba kuna lango nimekuwekea mbele yako. Lazaro hata kama walimuweka katika kuzikwa, lakini pale pale, my Father, my Jehovah, alipowasili mahala pale Yesu Kristo, Jesus will never change. Oh, kuna kukawa na lango mbele yake. Natangaza kuanzia sasa, kuna lango limewekwa na kutokelezea, na ili lango halijafungwa dada yangu, naona lango limefunguka. Haijalishi uko katika ICU, wale watu wenu watasimama na wajue ya kwamba siku ya leo naenda kutokelezea. Kama Lazaro alitoka kwenye kifo, kama Tabitha alifufuka pia, Jeremiah akatoka kwenye shimo, maanake kulikuwa na lango alikuwa amewekewa bure, maana mna chochote kitamlemea Jehova. Hii lango ni la kutokelezea. Kwa hivyo utatoka hata kama uko na ugonjwa gani, utatoka na kuvuka ng'ambo lile lingine, utavuka ng'ambo lile lingine, maana Baba amekusudia kukutenda mema. Kazi yetu ni kuamini tu. Baba amekusudia kukuponya, Baba amekukusudia kukurejeshea mali yako, Baba amekusudia kurejesha ndoa yako, Yehova amekusudia atawatunza watoto wako, amekusudia ya kwamba hata kama uko na mgonjwa ICU, my Father, oh Jehovah Rababoshanaba, is there anything that our God cannot be able to do? Nasikia mbingu linasema ya kwamba Jehova amekusudia kukutenda mema, hivi kwamba kuna lango la kutoka, hata kama anawekwa pumzi, kuna lango la kutoka. I prophesy, it is a prophetic in my Father day, it is a prophetic hour. Kuna lango la kutokelezea. Hebu tuangalie neno vile linavyosema, maana tutasimama na neno na tutende kadri ya mapenzi yake neno ya Mungu. Tunaingia katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 10 kuanzia hapo 13. Jua ya kwamba sasa hivi kuna lango, utapata kazi, hautakufa, utakaa. Baba amekusudia kutenda taifa letu vyema. Baba amekusudia kuokoa watu wake. Baba amekusudia kutenda mema. Wakorintho wa kwanza 10 kuanzia hapo 13. Wacha niweze kusoma, tusome pamoja. Jaribu halikuwapata nyinyi usipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Narudia tena, jaribu halikuwapata nyinyi lisilokuwa lililokuwa la kawaida kwa mwanadamu. Biblia inasema kwa wewe sasa umepatwa na majaribu. Majaribu yamekuja chungu nzima. Neno lake Bwana sema jaribu halikuwapata nyinyi lisilokuwa la kawaida kwa binadamu. Hilo janga unalolipitia, kuna wengi walilopitia. Kama wewe uko na mgonjwa, Ezekieli alikuwa mgonjwa. Neno lasema ya kwamba majaribu ambalo limetupata sasa kwenye taifa na katika dunia mzima, yaya yote majaribu ni ya kawaida yanayopata wanadamu. Hata kama ni maugonjwa, kumbuka ya kwamba watoto wa Israeli walipatwa na maugonjwa, lakini walipona walipokuwa wanasafiri. Baba anasema ya kwamba majaribu ambayo tumeyapata siku ya leo, nataka uweke majaribu katika nyumba yako, weka majaribu katika dunia mzima. Watu wanaoboleza wanasema korona, na ndio hivyo ndivyo ilivyo, lakini Biblia anasema vyema, jaribu alikuwapata nyinyi, oh, usipokuwa lililokuwa la kawaida ya wanadamu. Kwa hivyo wanadamu huwa wanapitia mapito, wanapitia maugonjwa na madhara, lakini kuna lango limewekwa mbele yako. Nataka uelewe ya kwamba hayo majaribu unaloyapitia, kama ni watoto wameharibika, ujue ya kwamba washakuwa wameharibika. Si vijana wa Eli waliharibika na wakaasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mambo yote inalotupata ilikuwa ya kawaida kwa binadamu, ni mambo ya kawaida, na Biblia inasema kumbuka, jaribu lile unalolipitia ni kawaida kwa wanadamu. Kwa hivyo kuanzia pale Mwanzo tunawaona wamepitia manabii, tunaona watu wa Mungu wamepitia. Kuna kupona, kugojeka na kupona. Magonjwa ni ya zamani iliyopata wanadamu, lakini haikuzuilia Jehova kuwaponya. Hata Michael Isaiah, hata jaa lilikuwa pale Samaria, wakakosa chakula mji wa Samaria, lakini Bwana baada ya njaa aliwapatia chakula chungu nzima. Kwa hivyo yoyote yale yamekupata, hayo ni kawaida kwa binadamu. Siwa yako ama kuna rago liko mbele yako, haujafungiwa katika lilo shida, haujafungiwa katika lilo ugonjwa. Ndugu yangu, utatokelezea kwa vishindo. Elewa na uanze kujiandaa. Kuna kutokelezea, ndio umefinyiliwa rago. Tazama rago la kutokelezea. Biblia inasema ya kwamba ila Mungu ni mwaminifu. Oh God, my Father, my Lord, ndio umejaribiwa sana. Watoto wanafanya sadari yetu kwa mahospitali wa wanafanya mtihani mahospitalini, lakini Baba anasema ni mwaminifu. Ndio watu wameogopa corona, watu wamekufa, wamegojeka, ICU watu wamejaa, lakini neno lasema ila Mungu ni mwaminifu, ya kwamba Jehova hajawahi badilika, hatabadilishwa na magonjwa. Kulikuweko na ukoma ya kubadilishwa, kulikuwa na magonjwa mingi ya kubadilishwa, ya kwamba Biblia inasema ila Mungu ni mwaminifu. Nataka sasa ujue ya kwamba katika lile harakati ulilo, katika uchumba ambao unalolipitia, Yehova ni mwaminifu. Haijalishi pale huko, Yehova ni mwaminifu. Elele ya salabo shekela baganda, elewa yeye ni mwaminifu. Kuna rago la kutokezea ambaye hatawacha majaribiwe kupita mawazo ya kupita mwezavyo. Jehova hatawacha mujaribiwe kupita mawazo yako. Jehova hatawacha ujaribiwe kupita mawazo yako. Kwa hivyo ameyapima mateso unayoyapitia, ameyapita, ameyapima ya kwamba yeye ni mwaminifu. Mungu hataweza kukubali, hatawacha majaribu kupita uwezo wako. Kwa hivyo pokea uwezo wa kushinda, pokea uwezo wa kushinda. You are going to overcome, maana hatawacha. He will never let me. You are not going to be tested above your glory. You are going to overcome every and every test, whatever the test that you are passing through, you are going to overcome, because Jehovah God is saying he will not test you with a test that you shall not be able to overcome. My Father, my God, right together hivi, you are not tested above. You are not tested with a test that you shall not be able to overcome. The report of God is saying, yes, you are tested, but you are not going to die and you are not going to be defeated. Kwa Jehovah God ni mwaminifu, hataacha majaribu ambayo itakuweza kukuangamiza. You are not going to be tested oh above your power, because he is saying so. Yeye ni mwaminifu sana katika lilo jaribu unalipitia. I tell you, you are just a winner. I tell you, you are just an overcomer. Oh, Rakamo Shekela Baganda. Who am I talking to? Are you going to believe on this word of God? God is telling you, you are just going to overcome. You are going to overcome corona. You are going to overcome sickness. You are going to overcome tribulation. You are going to overcome all witches. You are just an overcomer, because the Bible have already said you are not going to be tested above your knowledge. You are not going to be tested with a test that you are not going to overcome. So I declare where you are, we are going to pray for the sick. It doesn't matter your people where they are. It doesn't matter your child. Wale watoto wako Kenyatta ambao wanafanya sasa hivi mtihani wakiwa wagonjwa, we are going to call unto the Father name. We are going to pray. Jehova hajakuacha. Hivi ni kusema ya kwamba you shall never be tested. Oh, rakabosha la mazaya Jehova, hautajaribiwa kupita mawazo yako. Anajua utaweza. Ameyelesalaya asema yeye ni mwaminifu. Mungu wa Israeli ni mwaminifu. You are going to overcome that challenge. You are Going to overcome that sickness. You are going to overcome the tribulation. I just declare about you right now. I'm talking to you right now, my friend. Wherever that you are watching me from, my friend, you are just an overcomer. You are going to overcome. I don't know where you are, my dear friend, but I just came to tell you, you are just overcomer. God can never test his own. Oh, rakora bozaka. Asema ya kwamba huwezi kujaribiwa na majaribu ambayo hutayaweza. Na ndiyo tunaona hata Paulo wakiwa kwa majaribu alijua wataweza. Nimetumwa nikwambie wewe dada yangu, utaweza. Huyo mtoto atapona, nyumba yako itasimama. Hilo jaribu, Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo jue ya kwamba ni mwaminifu sana. Biblia inasema ya kwamba lakini pamoja na lile atafanya na mlango wa kujibu, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutoka, my father. Lakini pamoja na lile nini? Lile shida unalolipitia, pamoja na hiyo ugonjwa imeingia kwa familia, pamoja na hiyo ugonjwa imeingia kwa mwili wako, pamoja na lilo janga limekupata lisaa hili, pamoja na lile matatizo inakutatiza, pamoja na ile kisirani umerushiwa, haijalishi umewekwa wapi kwenye giza, asema lakini pamoja na lile ni tuseme jaribu, jaribu lolote pahala pote pame umejipata pale huko sasa hivi, atafanya na mlango wa kutoka. Horabosha la bazaya katika lilo wodi huko, ukiwa ICU katika corona haujielewi, lakini kuna watu wako wanakuangalia. Ninakilia kwamba tunatuma neno la Jehova, maana Jehova anasema la kwamba lakini pamoja na wao wagonjwa, hilo jaribu ya kwamba mumezika watu sana, atafanya na mlango wa kutokea. Anafanya sasa hivi mlango wa kutoka kwenye kifo, hata kama uko karibu kufa. Ndiyo, kuna mtu wa familia ako karibu kufa, asema Mwenyezi Mungu asiyebadilika. Kuna lango anasema atafanya na mlango wa kutoka. I declare right now where you are. Oh, ndio umejipata kwa giza, kuna lango la kutoka. Umejipata katika shida, umeamuka mwili yako sio sawa. Oh, watoto wamegojeka, mume wako amelazwa hospitali, baba yako wako hospitali, kuria shikaraba. Unahitaji Jehova. Jehova anasema ya kwamba atafanya lango la kutoka. Wale waliingia ICU, atafanya lango lao kutoka. Usiangalie uone kifo. Nimetumwa niseme ya kwamba Masia Mungu wa Israeli, Isaka na Yakobo, sasa hivi anafanya kuwe lango la kutoka katika mauti. Ndio umesema wanawekwa pumzi, wengine wamewekwa mashini gai. Oh Jehova my Father, watakaroka tabazika, haijalishi damu imeisha, wengine wanaugua saratani, wengine wako na blood pressure, wengine ni diabetes, my Father. La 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 bo, sha la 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 bo. Who am I talking right now? There shall be an open door right now. I can feel the Spirit of God saying, why should you worry when you have a father? We have more than a father. He is our father, our father. He is saying in each and every situation that you are. It doesn't matter. Ule mtoto kwanza ako kia Kenyatta alichomeka mikono, anafanya amechomeka. Kuanzia dakika hiyo tunaenda kutabiria hizo vidonda. Wao watoto wako hospitali, atafanya kuwe na mlango wa kutoka. Walijipata ulipeleka mtoto Kenyatta, ulijipata umepeleka mtoto kwa hospitali, ICU zimejaa. Oraraboshekererebo. Who am I talking to right now? Ndio wamejaa. Hata uko na mgonjwa kwa nyumba, maana mahospitali yamejaa. Dada yangu Jehova anasema, my brother, God has said, atafanya mlango wa kutoka. Sasa ondoa nafsi ya kifo, ondoa nafsi ya kwamba watu wanakufa. I'm saying because of God, this is a prophetic hour. Atafanya mlango wa kutoka.
Mume wako alifungiwa, Baba anafanya mlango wa kutoka. Watoto wako wako korokoro, Baba atafanya mlango wa kutoka. Raitasema ya kwamba hilo sio mwisho yako, na nataka nikwambie my friend, usijilinganishe. Wewe utakaa kwa utakatifu, utasimama kwa neno la Jehova, hata kama watu wanakufa. I came to prophesy and tell you, kwako wewe hautazika, hawatakufa, watatoka, watatoka katika ICU. Ninasikia sasa hivi kuna watu wanatolewa ICU, kuna watu wanatolewa kwa mashini, kuna watu wanatolewa kwa hospitali, wamekuwa discharged right now. My Father, my God. Who am I talking to, my brother? Are you going to believe on your maker? There is a miracle more than a miracle, because we are serving the great I am. He overcame death. My Father, this is the word of the Lord. Wakorintho wa kwanza 10 hapo 13. I just dedicate this word wherever that you are. Fear is not your portion. Anafanya mlango utoke, anafanya mlango utoke, anaofanya si ni Jehova. Nataka niombee wagonjwa, lakini pamoja na lile sasa, hesabu yale yamekupata. Ndiyo wamegojeka, wamegojeka, ndiyo kwenyu kumejaa huzuni, lakini habari njema kwa wateule. Hey, yele lebosha, Yehova ni mwaminifu, Yehova anaishi milele. Nataka tushikane mkono, fanya agano mpya na Jehova, fanya agano lako na familia lako, weka agano na Jehova ya kwamba kuna lango ameweka la kutokelezea. Ulipeleka hospitali, kuna rago utarudi nyumbani. Umekaa kwa kitanda, kuna rago utatembea na miguu. Umeremewa kwa ajili ya udhaifu wa mwili, vile magonjwa imekula mwili yako, kuna rago lako kuanza kupata afya. Oh, nimeona Jehova anaponya, aliponya mama moja aliyekuwa na heart failure, sasa hivi anatembea, my father, sasa hivi anajipatia chakula. Alikuwa anapewa chakula, alikuwa anasaidiwa kwenda choo. Si uamini tu ndugu yangu, you just need to believe on the word. You are not mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa Mungu, yeye Mungu asiyebadilika. Nataka niombe na wewe, maana kuna rago la kutokea, kuna rago Jehova ameliweka. Hamna yoyote atakalonifunga, hamna uchawi na ushirikina wataweza, maana tuko na Simba wa Yuda. Akisema ndio na wakusema raha, akisema utazika utazika. Kwa hivyo tunaomba sasa, ni maana yeye ni mwaminifu, ni mwaminifu kulipokucha kwa asubuhi. Neno lasema ya kwamba oh, my Father, maili muweze kustahimili. Oh, kwa nini anayafanya? Ili tuweze kustahimili. Anakuponya ili uweze kustahimili. Huwa mgonjwa ataponya ili uweze kustahimili. Biashara itapona ili uweze kustahimili. Wale watoto wagonjwa wanapona ili uweze kustahimili. Kustahimili ama kusimama ama uweze kushinda. Kwa hivyo ameliweka lile lango ndio uweze kusimama mara tena, ndio uwe na ushuhuda kwa watu. Mungu asiyebadilika, Mungu asiyebadilika, ni maana yeye ni mwaminifu kabisa. Kwa hivyo nataka sasa tuombe Hariashemla Uganda, wale watoto wako wasanani yetu wako Kenyatta. Jana nilitangaza na ninataka sasa mahala pale mama wanitazama ukiwa ama uko related nao watoto, utanyosha mkono wako juu, tutaungama pamoja. Ukiwa uko hospitali uko na mgonjwa, ukiwa uko na mgonjwa kwa nyumba lako, yeye Mungu ni mwaminifu kwa ajili atamfanya asimame tena. Ni maana kuna rago la kutokelezea, kuna rago la uponyaji, ili uweze kusamuri, ili uweze kusimama tena. Nawe unayenisikia ambao umefinyiliwa na magonjwa, nikienda kuomba utasimama tena, utapata afya tena, ili uweze kusamuri, maana Mungu yetu ni mwaminifu sana. Sasa mahala pale wanatazama, this is the time and hour to pray right now. Mungu anaenda kutenda mambo makubwa, anaenda kutimiza sasa hivi. Dakika hii ni it is a prophetic hour. Nataka tuombe pamoja naye mahala pale huko. Unaweza kuwa unaumwa na pahala fulani, nataka tuombe. It is a prophetic hour. I declare where you are, Utatokelezea kwa vishindo, utatokelezea adui zako washangae, utainuliwa waseme kama wewe si wewe ama ni wewe. Utawaambia niliamini tu, kuna lango lilikuwa limewekwa la ningoja nilipitie, na ili lango ndio utalipitia sasa hivi. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa wema na fadhili zako Mungu. Ni maana wewe ni mwaminifu sana Baba, unasema kuna lango la kutokelezea. Ninawaweka wale wote wako ICU my Father, wale wote wameugua corona my Father, wale wako na saratani Baba my Father na diabetes, wale wako na diabetes, magonjwa aina yote Mungu, hata kama it is a killer disease my Father, umeongea ya kwamba kuna lango kwa ajili ya huyu mama, kuna lango kwa ajili ya mzee huu na watoto waliogonjeka na vijana. I declare right now it is a prophetic hour, my Father. Come and do what only you can do, Father. Come and save your people because you have said there is an open door. And I declare they are coming out right now from sickness. Let this man come out of sickness. Let this woman come out of corona. Let this woman come out of diabetes. They are coming out of pressure, my Father. They are coming out of death in the mighty name of Jesus. Oh, the children who are doing example in Sanadiet in hospital, they are coming out of the hospital right now. They are coming out of ICU, my Father. They are coming out of machines, oh King of Glory. I declare your word is powerful, Father. Come and do what only you can do, Jehovah. I declare it is a healing hour. Whenever they are watching me from, O King of Glory, they are coming out. Ili waweze kustamili na kusimama tena. Natangaza uponyaji kwa taifa letu. Taifa letu, dunia yote imepata mlango, maana umesema kuna lango la kutokelezea. Ninakiri ya kwamba nchi yetu Bwana imetokelezea, imetokelezea kwa hii lango ili iweze Baba kuinua tena. Imetoka sasa na kwenye hii lango umeweka mbele la kutokelezea katika janga na maafa. I declare families, my Father, ili familia Baba limetokelezea kwa maumivu yote na kwa magonjwa na shida zote. Sasa ni kutokelezea Mungu, ni maana wewe ni mwaminifu Jehova. Ninaachilia uponyaji, ninaachilia ukombozi katika jina la Yesu Kristo, bila kusahau watoto wetu machokora, wale wachokora wote wa Exodus TV, wala pale wako Jehova, wanatoka huko kwenye giza, hatutawasahau, wanatokelezea. Oh, wanatokelezea Jehova, wanakuja kukaa kwa manyumba, wanakuja kukuhubiri na kukusifu. Umesema umewawekea lango, natangaza dunia yote mahali walimo, tutaenda kuwachukua Jehova. Unawawekea lango wa kuwatokelezea, ni maana wewe ni mwaminifu. Hao ndio Baba Yesu Kristo, watumishi wako wa kesho. Hebu sikia vile wanavyokusifu, ni lakini wanatoka, maana hili lango ni wewe umeliweka ya kwamba wanatokelezea. Watumishi wako wote wanatokelezea kwa hii lango ili waweze kustamuri. Watumishi wote wanatokelezea kwa hii lango ili waweze kustamuri. Ninakiri baraka zako za ajabu. Ninakiri come and do what only you can do. And I declare they are winners in the mighty name of Jesus. I declare they are already healed in the mighty name of Jesus. I declare restoration where they are in the mighty name of Jesus. I declare total healing, my Father. I declare total deliverance, O King of Glory. In the mighty name of Jesus, I pray and I believe. Thank you, thank you very much. Wherever that you are watching me, glory and honor to our Father. Thank you very much. I can see you that you are tuning in. You are tuning in. You have already received your miracle. There is a miracle maker. Jehovah God is a miracle maker, never to be forsaken, never to be stopped by anything or nothing, in the mighty name of Jesus. So I just declare where you are, you are free in the mighty name of Jesus. Thank you very much. Na kuona sana Shikoshi unasema amina, amina, amina. Sasa uingie katika lango la kutokelezea kibiashara, mtumishi wa Mungu. Ninakuona Evangelist Mary Esther Mondi unasema uko tuna mahala pale wanitazama, tokelezea kwa hii lango ambalo limewekwa na Jehova. Ninakuona Elizabeth Masheo, tokelezea kwa hii lango. Thank you very much. Nakuona Isaia Ubonyo. May God bless you. Unasema niko tuna. Charity Wagari unasema niko tuna, niko gagari kabisa. Thank you very much Stephen Kariuki ukiwa banana. Thank you very much. May God bless you once again because he Have already done it. Na kuona Sala Peters, may God bless you. Lea Wau, may God bless you so much because kuna kutokelezea. Hamtakatazwa tena, tunatokelezea kwa vishindo. Ninakuona Grace Waithira all the way from Kawaida. Gladwell Kalise, may God bless you from South Africa. Gilead Letemo, may God bless you right now where you are from Germany. God bless you. Meha Amri, may God bless you right now where you are watching me from, because our Father lives to sustain his people. Na kuona Bonnie Bonnie all the way from Canada. May God bless you once again. Thank you very much because of your tuning in. I can see you, Pastor Joram Monene. May God bless you. Nasema niko tuned. Ruka Egeto, may God bless you from Zanzibar. Thank you very much because of Jehovah. Na Kibule Buke, may God bless you once again. Unasema niko tuned. Pastor George Ochieng Oboke Oboke, thank you very much, Pastor. May God bless you. Pamoja tunaenda because of the word of the Lord. Mene power, may God bless you from South Africa. Billy Ones, may God bless you once again. May God bless you. Thank you, thank you, thank you very much, all my members. Oh, Exodus members, because we are doing it once again because of the word of the Lord. Sasa nataka tu nikwambie ya kwamba tunaendelea kuomba na kuamini ya kwamba lango imetokelezea. Kwa hivyo yale yote Mungu analoyatenda, ningetaka pia unijulishe yale Bwana amekutendea. Wengi wameokoka na wengi wamepona kupitia hii runinga. Kwa hivyo Bwana aweze kukubariki sana. Ungetaka tu kutoa sadaka na zaka yako ukijipendea, unaweza tumia hii namba 0727 881488. Ungetaka kuunganishwa na hii member, ungetaka kuunganishwa na hii altar, piga hiyo namba 0727 881488. Thank you very much akina Evangel Philo, nawaona sana. All supporters of Exodus TV. Piga hiyo namba, unaweza tuma prayer request yako na tutasemeshana. Kwa hivyo tutachukua hiyo namba. Ungetaka kuokoka, piga hiyo namba na lango limefunguka pia la wokovu. Thank you very much. Thank you very much. Asante sana kwa ajili ya ile kazi tunaendelea kufanya, na pia kuna watu nimeona wametuma request zao, wame inbox wanataka kuwa members because ya wale watoto. Karibu wote tunaendelea kugama pamoja, tutakapopatana nao Sunday tena tukijua vile tutafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo nakiri ya kwamba mnaendelea kuwaombea, ni maana tenda mema kwa ajili ya siku zijazo, na chochote kile unachopanda utakivuna mara mia kwa mia. Bwana aweze kuwabariki sana na kuwatenda mema sana. Nataka nikukaribishe pale kanisani Emmanuel Exodus 20 Church, Banana Zakawa. Unapofika pale Kakose Petrol Station, simama hapo, maana siku ya leo ni healing and deliverance, one by one players, counseling and deliverance, counseling and guidance mahala pale. Njoo tusemeshane, watumishi wa Mungu watakuwa wamekugoja pale, na usikose kuja, maana kuna miujiza na uponyaji mahala pale. Yehova amepeana bure, nasi twapeana bure. Leta mgonjwa wako ukiwa na matatizo, ukiwa na shida lolote, asema Mwenyezi Mungu lango la kutoka kwenye lilo shida liko. Kwa hivyo uamuzi ni wako. Karibu sana kuanzia saa 4 mpaka saa 9, na Mungu akubariki akutende mema. Yale Mungu ametenda, glory and honor unto our Father. I love you, I love you so much. See you later in the church. What God can do, no man will stop you. You are just a hero. I love you. Shalom and shalom and shalom. God bless you.
Nĩ wega nĩ kũnyũmba ti ndoro moko-inĩ maku ũkuaga niĩ Ngai na ndũrĩ niĩ watiga thĩ. Mũrungu mwene hinya na nowe ũteithio wakwa, rĩũrĩro rĩakwa Ngai, Mũrungu ũtũũraga muoyo. Mwĩrĩ ũyũ wakwa Ngai, hekarũ ya gũtũũrwo nĩwe, ngũgoce na ngwambararie, ngoma ndakanegocithie naniĩ.
We nowe njũmba ya ihiga yakĩtwo rũnyanjara-inĩ, guoko-inĩ gwaku Ngai, kĩreke ndũre o Baba. Mũrungu mwene hinya, na nowe ũteithio wakwa, rĩũrĩro rĩakwa Ngai, Mũrungu ũtũũraga muoyo. Ndirĩra gĩthithi Baba, ngũkumie ndũrĩrĩ imenye, ndirĩ ũngĩ niĩ ndĩhokete, Mũrungu wĩ mwene hinya. Mũrungu mwene hinya, na nowe ũteithio wakwa, rĩũrĩro rĩakwa Ngai, Mũrungu ũtũũraga muoyo. Nĩ wega nĩ kũnyũmba ti ndoro moko-inĩ maku, ũkuaga niĩ Ngai, na ndũrĩ niĩ wanjiga thĩ. Mũrungu mwene hinya, na nowe ũteithio wakwa, rĩũrĩro rĩakwa Ngai, Mũrungu ũtũũraga muoyo.